Akikabidhi shilingi milioni 41 kwa mstaafu Constantine Bakilana aliyekuwa ametapeliwa na mkopeshaji Daikola Charles, mkuu wa TAKUKURU Kagera amesema kuwa vitendo vya kutapeliwa wastaafu vimeongezeka mkoani humo, hasa kupitia utaratibu wa mikopo umiza.
Alichukua kadi yake ya benki, ATM card, akawa anakaa nayo yeye, kwa hiyo akawa anaicontrol. Na baada ya fedha kuingia, mama huyu alikuwa mtu wa kwanza kupata taarifa kwamba fedha hizi zimeingia, na hii inaonyesha kwamba kuna syndicate. Hii biashara haifanywi na mtu mmoja, sasa ni organized crime, ni kundi la watu. Inawezekana wakawa ni wafanyakazi wa benki au watu wengine ambao wanakuwa na access na hizi taarifa.
Mwalimu huyu mstaafu alikopeshwa shilingi milioni 8,750,000 na walikubaliana arejeshe shilingi milioni 17,500,000 kama 100% ya riba, ingawa mkopeshaji alimsainisha fomu mbili tofauti ili aonekane amemkopesha shilingi milioni 17.
Sina budi kuwashukuru wote waliohusika kwa kunisaidia kwa janga hili ambalo nilikuwa nimelipata. Asante sana.
Kutokana na mazingira hayo, mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier General Marco Gaguti ameagiza msako mkali kuanza na kwamba wajisalimishe kabla hawajakamatwa.
Tajiri hapa, kumbe anatumia nguvu za watu wengine. Natoa siku 7. Kama kuna taasisi zozote za kifedha katika mkoa wa Kagera zijisalimishe katika mamlaka za serikali kwa ajili ya uhakiki, kujua ni shughuli gani za kifedha wanazozifanya na kama shughuli hizo zinazingatia taratibu za kifedha na kama wana vibali rasmi za kufanya shughuli za kifedha katika mkoa wa Kagera au katika nchi ya Tanzania. Kwa kama kuna mtu mmoja mmoja au vikundi vya watu wanajihusisha na mfumo hii ya kifedha, mambo hayo au taratibu hizo zikomeshwe.
Hata hivyo, TAKUKURU imesema kuwa inaendelea kuwatafuta washirika wa mkopeshaji huyo na kwamba zipo taarifa zaidi zinazoendelea kuchunguzwa, kwamba wilaya ya Muleba inaongoza kuwa na wakopeshaji wa namna hiyo. Nicolaus Makngaiza, Azam News, Kagera.